Bwana akamwambia, huyu anaambiwa ni nabii Eliya. Sema nabii Eliya. Tuko pamoja? Tunamsoma habari ya nabii Eliya. Nabii Eliya anapewa maagizo na Bwana, kitabu cha Wafalme wa Kwanza na ile sura ya 19. Na ndio maana nataka wewe uende kipengele vizuri. Sura ya 19, nifungue vizuri hapa. Tutasoma kuanzia mstari 15, tutasoma kuanzia pale. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahala pako. Hebu sema watu watatu wanaotakiwa kutiwa mafuta ili wawe. Haleluya. Nilikuwa nataka kesho nifanye ibada ya kutia mafuta uwe fulani. Mtie mafuta awe, maanake hawezi kuwa mpaka ametiwa mafuta. Fanya biashara mkubwa, mtie mafuta ili awe. Sasa kuna watatu hapa ambao Bwana amemwagiza nabii Eliya, hawa watu watie mafuta, wawili wawe wafalme wakuu wa nchi. Kuna urahisi, yani unamtafuta mtu anao, yani Mungu amesema nimekupa mafuta, nenda kamwekee huyu mtu atakuwa rais. Watatu yani. Nabii aliambiwa na Bwana, chukua mafuta. Kuna watu watatu, kawatie mafuta. Wawili watakuwa viongozi wa nchi. Watie mafuta wawe. Wa kwanza kama tulivyomsoma, anaambiwa mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Maanake Hazaeli sio mfalme hapo. Kuna mali yupo anaendelea na maisha yake tu. Ghafla kuna upako unakuja paa, anapokea upako, anakuwa mfalme wa Shamu. Mafuta aje juu yako, upokee kwa jina la Yesu. Mafuta aje juu yako, nasema upako uje juu yako, uwe vile ambavyo unatamani kuwa. Amina imekuwa ndogo sana. Amina imekuwa ndogo sana. Nasema uwe vile unavyotamani kwa jina la Yesu. Yaani mafuta aje juu yako, uwe kwa biashara mkubwa, uwe mkulima mkubwa, uwe mfugaji mkubwa, yaje ndani yako. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Akasema mtie mafuta awe Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Wakati huo sio mfalme wa Shamu, lakini ufalme wake anao Eliya, anatembea nao. Haleluya. Sema anatembea nao. Sema anatembea nao. Haleluya. Ndoto zako leo, roho ya kuchelewesha, lazima tuiondoe. Lazima tuiondoe kwa jina la Yesu. Aha. Kwa hiyo nabii Eliya akachukua mafuta, akaenda akamtia mafuta Hazaeli. Hazaeli akatoa mafuta na nabii Eliya akawa mfalme wa Shamu. Wow. Kawa anointed for the kingdom, for the kingship. Katiwa mafuta ya kuwa mfalme. Akachukua mafuta, akaenda akamtia mafuta nabii Elisha, akamtia mafuta ili awe nabii mahala pake.